Vipi?
Vipi vipi, Bongo5 wagwan, niambie.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Fresh, tunashukuru Mungu, tunapumua, tunaishi. Yeah man.
Okay, sawa. Watu wengi wanakufahamu na wengine pia hawakufahamu. Pia hii ni kwa ajili ya faida ya watu wa Bongo5, wafuatiliaji wa Bongo5. Unaweza ukajitambulisha kwanza jina lako halisi mawili, majina mawili, alafu pia jina la kazi ambayo tunajua kama Hennessy.
Jina halisi linaitwa Juma Saleh Ali Abdallah Kachumbali. Nakutania bro. Jina langu kweli halisi ni Hennessy Mwendwa, alafu watu wananijua kama Hennessy. Okay. Yeah man, kwenye game. Ni msanii wa Bongo Flava na pia ukiniona niko kwenye kazi za Bongo Movie, ni kazi yangu ya kwanza kabisa kwenye game ya movie. Watu ambao wananijua kwenye parts za mziki. Yeah, wananijua kwenye parts za mziki na pia wanajua nahusika na pia na Spacious Music Label. Yeah, kama record label kama una. So ndio hivyo.
Okay, sawa. Hem, tuizungumzie kidogo movie ya Speed. Movie ya Speed, kwa nini ikawa movie ikawa Speed na vitu vingine ambavyo vipo ndani ambao unahisi watu wanatamani kuvifahamu?
I think Speed ni imekuja na idea, ilikuwa tutaka tugusie pia watu wa jamii, tutaka kugusia vitu vya maisha. Pia tulitaka kuleta isiwe tu iwe na standard fulani, yani iwe Kitanzania, iwe African, lakini at the same time iwe kwenye international basis. So Speed ilikuwa title nzuri na story ilikuwa nzuri. Na ni vitu fulani ambao tunagusia ambao watu ambao tunaingia kwenye mjini hapa, vitu tunafanya na vitu kama vile. Yeah, lakini cha msingi pia this movie kuna concepts ambao maisha unaweza ukaingia kwenye vitu fulani uka regret kwa nini nimefanya hicho kitu, unaona? So inakuteach usiguse vitu vingine, usiingilie, yani usifanye vitu vingine, no? Like don't do certain things kwa sababu it might ruin your life.
Sawa, unafuatilia labda tasnia ya Bongo Movie kwa Tanzania?
Mimi kwa ukweli yes, lakini bado I'm growing to the game. Najifunza, kwa hiyo napambana nalo.
Okay, sawa. Kuna changamoto kubwa sana kwa Tanzania kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie. Wengi wanaamini Bongo hakuna movie, yani watu wanazingua tu.
Yes.
Tunaelewa? Yani uzinguaji tu. Wote tu movie lakini watu wataamini yale yale tu. Si unaelewa? Yeah. Wewe waambie ni unahisi ni kitu gani ambacho ni kipya special kutoka kwenye Speed watu waitamani kuiangalia na kweli waweke muda wao kwa ajili ya kuifuatilia Speed.
I mean, first of all, ukiona hii chat ya Spacious, hujua kabisa nikiingia hapo kwenye tukiweka kazi hapo, yani mkono wetu ukiwa kwepo, haitakuwa zile movies za zero zero, yani zile movies ambazo zina story, zile movies ambazo zina continuity, zile movies ambao ni yale yale, yani unapiga labda chumbani, sijui unapiga labda toilet, unapiga labda kwenye kitchen, unarudi. Hapana, hii ni story fulani. Ndio maana nimekuambiaje, tunalenga kwenye sehemu fulani ambayo ni international pia, of course tume keep it African. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nikiangalia pale nakuwa kama inaniboa fulani hivi, unaona? Yani sisemi kwa ubaya, lakini nasema tu watu hawajiongezi. Tatizo ya Bongo Movie na Bongo Flava ni kucopy na paste. That's the problem. Watu hawatumii akili zao za kuboresha kwenye vitu vya sanaa. Wako vizuri kukutapeli hela, lakini hawako vizuri ku use that mind to move forward. Bongo movies it has become whack. Naomba niseme tu hivyo. It's become whack kwa sababu storylines haziendi, vitu vinakuwa vile vile. Wasanii wengi wanakuwa wale wale. Why? Unatakiwa to change game, unatakiwa tulete vitu vipya, natakiwa tulete hata underground whatever, lakini talent is what we're doing, unaona? Ukiona Spacious tuna promote new talent, new idea, inakuwa story fulani, unaona? Lakini mimi sio mtu wa kuongea sana. Watakuja wataangalia, watasema wenyewe. Of course ni movie yetu ya kwanza na changamoto zilikuwa nyingi, but main point was sio kufanya zile movies za Bongo Movie ambao zile wale, yani wasini confuse mimi na wale wale, kwa sababu hata ukiangalia mziki wangu toka day one niliambia, bana, unajua kama kibongo utakuwa ngumu kutoka sijui nini bla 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 bla. Yeah.
Muziki tutakuja.
Yaani nakupa kwa mfano, which means basically kuna discouragement ili usiende, au sio? Lakini ukiangalia ile kazi.
Sawa, ujue basi huyu bro kazi yake kwenye hii issue inakuwa hivi. Je, kwenye movie itakuwaje? Ndo point yangu.
Safi. Hongera sana mzee Hennessy. Hii ni mara ya kwanza unaingia kwenye movie, lakini unatuhakikishia kwamba kuna vitu vikubwa sana vimefanyika. Watu watajiuliza huenda labda huyu jamaa ni mara yake ya kwanza, alafu anawaaminisha watu vitu vikubwa sana hivyo. Yaani kwamba hii movie yangu itakuwa tofauti na zile movie zingine na nini, ni mara yako ya kwanza hii. Wewe unaongeleaje hilo?
Hapana, unajua sio, achana na hiyo mara ya kwanza. Kumbuka storyline tunajua watu ambao kwanza kuanzia tu kwenye script. Script inasemaje, story inakaaje, tukija tukishoot itakuwaje, inaeleweka. Alafu unajua unaangalia kama mshabiki pia. So naamini ni kitu kizuri kwa sababu mimi of course ni artist kwenye music, artist kwenye movies. So hata kama ikiwa kazi yangu ya kwanza, sio mara yangu ya kwanza ya kufanya hii kazi, labda kwenye Bongo Movie, labda ndio mara ya kwanza kuniona kufanya hichi kitu, lakini I've been in this game, nimekuwa na hii game, I've been growing, so na understand nachofanya. Pia na producer brother wangu Ahmed Shift ambaye pia amecheza pia kwenye movie. Watu wote ambao kwanza big up sana kwa team yote ya Team Spacious, kuanzia PM, Monica, kina Tarek, Dr. Almasi, Ahmed Shifter, director himself, script writer, wote ambao walichangia kufanya hii kazi mpaka hata kwenye graphic design. Kwa hiyo lazima niseme big up, lakini kila mtu alikuwa Tanzania, tumeshoot hapa hapa Tanzania. Again, ukiangalia movie, mtu mwingine anaweza kusema da, hii umeshutia wapi? Unajua mtu akikwambia hii umeshutia wapi ni kitu kizuri kwa sababu unajua yes, alafu wamekuja different. Yeah.
Okay, sawa. Yetu ni direct eh?
Huyu ni director, ni actor, ni producer.
Okay, sawa.
Yes.
Mambo vipi ndugu yangu?
Wanapoa sana, niambie.
Safi. Mimi naamini kwenye macho ya Watanzania wengi hautakuwa mgeni sana, si ndio? Umeonekana sehemu sehemu, labda ujitambulishe upya pia itakuwa sio kitu kibaya.
Kwa majina naitwa Ahmed Shifter, mnyama mkali, alama hatari. Ukiniomba lift nitakupa na gari kabisa ukakae nalo. Mguu wa kushoto, mguu wa kulia kama Ronaldo, niko vizuri. And the best actor ever Tanzania ambaye hajawahi kutokea. Hiyo inafahamika actually. Ni mshiriki katika kazi tofauti, tamthilia tofauti, tamthilia zote kubwa mimi nishashiriki, ukianzia series za familia, Huba, na sasa hivi niko kwenye tamthilia mpya kabisa inaitwa Panguso. And actually mimi ni producer, pia ni director. Hivi ni vitu baadhi ambavyo pia navifanya. Yeah, sure. I think
Tumekuja na Speed. Kwanza hongera sana, umetajia baadhi ya movie ambazo na tamthilia ambazo umezifanya kama Uba na nini. Mimi naamini ni moja ya tamthilia ambazo zina trendi sana Bongo, watu wanazifuatilia sana. So hongera sana kwa hilo pia. Lakini tuambie, umefuatilia sana Bongo Movie, unaifahamu ilivyo. Kiunaga ubaga wanasemaga Waswahili. Tuambie kwenye Speed kuna vitu gani vya ugeni ugeni sana ambavyo unahisi Bongo Movie wakifuatilia hii movie kuna vitu vingi sana vya kujifunza?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho kiko ndani ya Speed, ambacho binafsi kwanza mimi nilikuwa proudness kwenye hii script ambayo imefanyika, kwa sababu hii Speed mpaka inakwenda kufanyika ilikuwa na discussion zaidi ya miaka 2 huko nyuma. Yani watu walikuwa wanafikiri ni vipi tunaweza tukaifanya. Hennessy alikuja na wazo lake akasema, "Shifter, can we do this?" Nikamwambia, "Yeah, why not?" Tukakaa chini, mjadala ukawa ni mrefu sana, watu kujadili na kuona ni vipi ambavyo tunaweza tukafanya. Tofauti ambayo iko kwenye Speed na filamu za Bongo ambazo zimeshawahi kutokea, naweza kusema kwamba watu hawajakurupuka, Specials haijakurupuka. Yani kama unajua Specials watu wanafikiria kufanya vitu bora tu, and also Shifter anafikiria kufanya vitu vizuri, and brother Hennessy na brother Rafa, big up for him. Kiukweli sikufichi, tupo kwa ajili ya kufanya vilivyokuwa bora. Yani Bongo Movie ilikuwa hivi, tukutane mshikaji wangu mshikaji, tukashuti. Tumeshuti for the low budget, tunakuambia tumefanya kazi kwa shilingi 100,000, 200,000, unajiuliza wanawezaje hawa? Umeelewa? Lakini mtu anaamini for the commitment inawezekana. Ndio kitu ambacho mimi na proud kwa watu, lakini hauwezi kupata kile ambacho kiko ni bora. Speed imeanza kutengenezwa kuanzia mwanzo, yani kuanzia story imeundwa vizuri, script imeundwa vizuri, wasanii wametafutwa vizuri, director amefikiriwa vizuri, project imefikiriwa vizuri. And na shout out sana kutoka kwetu studio kwa brother Fred Feruz ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweka mkono wao na kuweza kuipush hii kazi. Kwa kweli timu nzima ambayo imeweza kufanikisha Speed walikaa wakakubali hichi ambacho tunakwenda kufanya, wakawa ndani ya commitment. Kiukweli Hii kazi ukienda kuiangalia hutoacha kuangalia zaidi ya mara tatu, mara nne mpaka mara tano. Yaani utakaa kila saa unatamani tu kuiona. Short film ya Speed ni kazi ambayo my man, nikiongea sana naona nitaonekana mwongo, lakini nakwambia ukweli, hautajuta kuangalia Speed.
Okay, sawa, tupe maudhui ya
Wanaishi haya maisha. Kuna watu, kuna maisha fulani ya drugs ambayo yanaendelea. Sisi tunataka tufundishe jamii kwamba kwenye drugs watu wanafanya hivi, lakini mwisho wake unakudondokea, unakuwa uko ni mbaya. Umeona, ukiwa gangster sana mwisho
Kuwaleta watu wengine na kuchangia na watu ambao waliochangia kwenye hii kazi, nawaambia big up sana.
Na akitaka kuangalia short film au akitaka kuangalia filamu ataangalia kuna watu wanaitwa Spacious. Kuna wale watu huwa wanafanya vitu fulani ambavyo vinanivutia na kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Sasa hivi tuko kwenye utandawazi. Dunia inakuwa inapanuka na utandawazi unazidi kuwa ni mkubwa. Mtu hayuko radhi kupoteza zaidi ya masaa mawili matatu kuangalia kitu, anafikiri kwamba kwa muda mchache ambao anaweza akaupata anaweza akaangalia kupitia simu yake, labda ataingia YouTube au ataingia sehemu yoyote kuangalia tu, hebu niangalie short film, atafeel, atafurahi. Na hakuna kitu kigumu kutengeneza brother kama short film, kwa sababu ni story fupi, inataka umwaminishe mtu wazo lako, atalielewa kwenye nafasi hiyo hiyo fupi. Kiukweli mimi nasema ni hayo tu kwa upande wangu.
Sawa, hongera sana mzee. Ngoja ngoja kidogo. Kwanza the way unavyojieleza moja kwa moja watu wanajua huyu jamaa kweli mwigizaji. Huyu jamaa na maneno ya umenielewa eh?
Ni vizuri kufanya na unajua nini?
Eh, watu wanajua huyu mwamba kweli, huyu mwamba kweli mwigizaji. Yaani
Ni vizuri kufanya naye interview kwa sababu unajua mi kwangu Swahili ngumu, kwa hiyo yeye akisema mimi niko poa.
yo yo yo, sure. Yeah, Swahili ngumu eh? Sawa, tunaenda hivyo hivyo.
Ila cha msingi anachosema very short, hatufati mtu yoyote, sisi tunafanya vitu vyetu na tunaenda forward.
Yeah. Ipi?
That's it.
Okay, sawa, mimi nakuja kwako sasa.
Yeah.
Kwanza tuambie gharama zimekugaragazaje? Hilo la kwanza.
Kama bilioni 2.
Alafu la pili, ngoja usiongeze sifuri. Usiongeze sifuri, ngoja kwanza. Alafu pia la pili pia, mimi najua hii ni biashara, right?
Yeah, man.
Yaani tunafanya kitu kwa ajili ya biashara, hatufanyi kwa ajili ya fun, hatufanyi ingawa kuna watu wanasema mimi nafanya for fun. Mwisho wa siku tunaangalia mpunga mzee. Tuambie hii unahisi inawezaje kukuingizia pesa, kwa sababu kuna wauni huko wakiingia mtandaoni kudownload tu alafu wanasambaziana, unaelewa? Yaani inakuwa kwako haiwezi kuingizia chochote. Tuambie umeandaa mikakati gani ya kuweza kulinda kazi yako, zile copyright nini, tuanzie kwenye gharama kwanza alafu tuhamie huko.
Wauni tupo, tunakaza. Straight love, nigga. Mikasa, sukasa. No need to talk, man. No faster.
Hiyo sini iko kwenye movie.
Haiko kwenye soundtrack ya, kuna soundtrack ya Speed.
Hatari sana, nimependa hicho kipande mwanangu.
Tumefanya soundtrack mbili ya Kamata na Speed.
Oh.
Okay, kwenye swali lako imecost shilingi ngapi?
Kwanza
Ngapi bro? 1.5 or 2 billion? 3 billion eh? Hizo ni siri zetu ambayo hatuwezi kusema, lakini kwenye upande wa kwenye copyright na vitu kama vile COSOTA, Board Film, tushapitia, tushaingia kwenye hizo vitu, kwa hiyo tuko salama, hamna issue. Issue na unajua nini bro, kwa any business ukianza, kwa mtu yoyote ambaye anafanya biashara, usitegemee utaanza business leo eti ndio utaanza kutengeneza hela. No, hapana.
unafanikiwa leo. Okay.
Unafanya kitu ambao unaweka target, labda after 1 year, 2 year, 3 year nataka nifike sehemu fulani. So sisi tushaweka target yetu na tumeanza, tumeingia, tuko kwenye game. Speed ni kwa mfano, tunaweza tukafanya nini? Ukiingia kwenye mambo ya movies, umenielewa? Spacious wanaweza kufanya nini? Au kampuni gani inaweza kaproduce kazi gani fulani ambao ita attract au inaweza kawa standard fulani. So we in the business kwa sababu of course kufungua njia pia za waigizaji wapya, kufungua njia za kubeba taifa yetu kuipeleka mbele zaidi.
Taifa eh?
Yes, na kuwa kwenye competitive game. Unajua sisi tukiwa tuna follow watu wote wanafanya nini, hatuleti kitu bora. Sasa tukikuwa nafanya vile vile au ningekuwa naimba vile vile, ningekuwa why yani, you know what I'm saying? Like sina flavor. Lakini tukiona kama something new or something better, obviously, we're in the game. Kwa hiyo lazima tuwe competitive.
Sterling nani mo? Sterling nani kwanza?
Umo steering. Hii, unajua kwenye Speed bwana. Unajua kwenye Speed bwana kuna Antonio. Antonio nimecheza mimi. Unajua mimi nimecheza kama adui lakini ni tajiri ambaye nadharau. Na actually ni attitude yangu kwamba ukiniletea miayusho unapotea. Umenielewa? Yeah, kitu kikubwa niko mimi, lakini Hennes pia ye ni supporter wangu kwa sababu mimi ndo napanga, mimi ndo mpambe wangu, mimi ndo nachora michoro yani umeona, yani bwana hii iende hivi iende hivi, madili yani pesa nyingi. Lakini actually kuna swali umemuuliza Hennes hapo nilitaka nilijibu kiufasaha zaidi. Ulizungumzia kuhusiana na business, vipi ambavyo tunaweza tukapata pesa kwa haraka haraka. Kuna maneno mengi ambayo yanaendelea mitandaoni, mtaani kwamba movies zimekufa Tanzania. Na mimi ninachoamini kwa upande wangu Yanaendelea, sio kweli.
Yanaendelea au ni kweli?
Haiwezi kufa, movie haiwezi kufa. Jambo lolote ili likue, Jambo lolote ili likue lazima lidondoke.
Ila limeporomoka.
Umeelewa? Jambo lolote, yani hata nyumba ili uibadilishe iwe katika muonekano mwingine lazima uivunje, uanze kutengeneza upya. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kama sinema za Kitanzania zimeweza kushuka kwa namna moja ama nyingine, fikra chanya ambayo tunayo sisi wasanii na maproducers baadhi baadhi ni kuweza kufanya bora zaidi ya vile ambavyo wao wamekuwa na fikra ambazo wanazifikiria. Kwa hiyo kwa mfano sasa upande wetu sisi kama Species tumeona kwamba okay, wanasema filamu zimekufa, so sisi tunawatengenezeaje imani wao? Ujue kilichopotea sio kwamba soko limekufa, ni imani za watu zimepotea. Kwamba wewe bwana wana mambo yao ndo yale yale. Umenielewa? Kwa hiyo sasa ukigusa ukapotea ukakutana na Speed na ukakutana na kampuni ya Species, mama yangu mzazi.
Basi Unganishie hapo kwamba tunaipataje? Yaani mkishaitoa tayari tutakuwa tunaipata kupitia njia gani?
Okay, sawa.
YouTube au wapi?
Kuna platform nyingi, tunaangalia media tofauti tofauti, umenielewa, media ambazo ziko Tanzania. Actually tumeona tuanze na nyumbani, kwa hiyo kesho Jumapili Mungu akipenda, ambayo itakuwa ni tarehe 14 saa 2 kupitia channel ya sinema zetu, hakika ni za kwetu, Azam TV, kingamuzi bora kabisa ambacho kinaongoza sasa hivi, wenyewe wanakuambia tunakiwasha na kweli tumekiwasha. Speed itakuwa on, watu wataangalia kwenye platform ya sinema zetu, lakini media tofauti tofauti kama Wasafi, East Africa, Maisha Magic na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande wetu tunasema tu kwamba kesho watu saa 2 wakae mikao fulani hivi, mikao ya kukunja nne, mikao ya kusubiri kitu kizuri na kitu bora ili waweze kuenjoy kitu kizuri. Yeah, for sure.
Sawa. Mimi naamini tumeshaizindua tayari. Tayari.
Leo ndo tunafanya pre.
Sawa, haina shida. Sasa mimi nimalize na jamaa kwenye muziki basi.
Ya, sawa.
Wewe tulia hapo hapo.
Mimi nakuja. Naenda kuna nini kuweka mambo fresh.
Sawa, wewe nenda kaweke sawa. Na nimalize naye kidogo tu kwenye muziki hapa na huyu jamaa.